Uhaligani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nipashe Digital, ni matumaini yangu ubuheri wa afya njema wakati huu tunapoelekea ukingoni mwaka 2024, tukiwa tumebakiza masaa machache kabisa kufikia mwaka 2025. Ninakusogezea matukio yanayoweza kutikisa mkoa wa Arusha kwa mwaka huu wa 2024, mkoa wenye shamra shamra kama zote, maarufu kama Geneva of Africa. Tukio la kwanza ni tukio la kuwapoteza watoto wetu, vijana wetu na ndugu zetu wa shule ya Gat Memorial, ambapo ajali ilisababishwa na mafuriko, gari la wanafunzi kusombwa na maji maeneo ya Engosangiu, kata ya Sinoni mkoani Arusha, na kusababisha vifo 11, huku 9 wakiwa wanafunzi na watatu wakiwa ni walimu. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amen. Tukio la pili ni Machi 31, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa.
Uteuzi huu uliibua hisia tofauti kwa baadhi ya wakazi wa Arusha na Watanzania. Aprili 8 alitua Arusha kwa mbwembwe za aina yake na kupokelewa na msafara mrefu. Tukio la tatu ni kusanyiko la maombi kwa mkoa wa Arusha, ambapo mamia ya wakazi wa Arusha walijitokeza katika maombi hayo yaliyoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Arusha mnamo tarehe 9 Disemba 2024. Viongozi wa dini na madhehebu yote mkoani hapa walipata wasaa wa kuomba sambamba na kufanya matembezi ya kuombea maeneo kadhaa ya mkoa huo.
Gulu mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Tukio la nne basi ni Oktoba 14, kusanyiko kubwa kuwahi kutokea la Land Rover Festival 2024, ambapo watu mbalimbali kutoka Tanzania na nchi jirani walishiriki kusanyiko hilo kwa kufanya onesho la magari aina ya Land Rover zaidi ya 1000 na kuwa kivutio kikubwa kwa wageni kutoka Ulaya waliokuwepo mkoani hapa kwa ajili ya kutalii na mapumziko na kuweka rekodi mpya ya Guinness. Hata hivyo, kuna habari hii hapa ya wananchi wa kata ya Murieti mkoani Arusha kuwawajibisha viongozi wao kwa kuwaloweka kwenye maji machafu yaliyotuama kwenye madimbwi, habari iliyoteka mitandao ya kijamii ambapo diwani, mwenyekiti na baadhi ya wajumbe walionekana kuburuzwa kwenye madimbwi na baadhi ya wananchi wakipiga mbizi kwenye madimbwi hayo kuonyesha uhalisia, jambo ambalo liliibua hisia za mkuu wa mkoa wa Arusha na kuweza kuwapongeza wananchi hao, huku akipigilia msumari wa watoto, jambo ambalo liliibua hisia za mkuu wa mkoa na kuwapongeza wananchi hao, huku akipigilia msumari wa moto kwa wananchi hao kuwa wasiishie tu kwa viongozi hao, bali uwe mtindo endelevu kwa viongozi wazembe.
Pongeza sana wale wananchi mno, wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
Tukio la mwisho ila si kwa umuhimu, kama ni mgeni Arusha unaweza kudhani upo Marekani labda. Ni baada ya mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda kuandaa bata la siku 3 kwa ajili ya kuupokea mwaka. Miongoni mwa mikoa yenye nyama choma ya heshima na inayosifiwa ni mkoa huu, hasa ukizingatia upatikanaji wa nyama ya mbuzi inayochomwa eneo maarufu kwa Morombo, nalofanya mkoa wa Arusha kuendelea kuwa kivutio kabambe. Vinywaji vya kila aina vipo, mitaa imefungwa usiku, taa zinawaka kama mchana, kubwa kuliko lote. Kila mtu anaalikwa katika sehemu hiyo, kwani Makonda amewalipia. Lakini sio hivyo tu, mbwembwe za mkuu huyo za kuwaombea ruhusa wanandoa kuweza kuhudhuria matukio haya ya mwisho wa mwaka. Sherehe hizo ambazo zitafanyika kwenye mitaa kadhaa ya jiji la Arusha kwa siku 3 za burudani na matukio mbalimbali zimeratibiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Ninaye kusogezea matukio haya ni mimi Tumaini Mafie kutoka Nipashe Digital.